Tamani kwanza tujitambulishe, lakini pia tuitambulishe taasisi kiujumla. Naona t-shirt zote zimeandikwa The Expo, The Expo, The Expo. Natamani watu wafahamu The Expo ni nini na wanakwenda kunufaika vipi. Yule mwananchi ambaye anatazama sasa hivi anakwenda kunufaika vipi na The Expo. Karibu sana. Naam, tuanzie.
Kwa jina naitwa Hamida Hassan, ni balozi wa jukwaa la elimu ya bima na afya kupitia jukwaa la The Expo.
Naam.
Kwa kirefu zaidi nimeongozana na mkurugenzi wangu ambaye ataeleza kwa kirefu The Expo ni nini na ina mpango wa nini.
Sawa. Karibu sana.
Okay.
Mimi naitwa Margaret Jeremia, ni balozi wa elimu ya bima na afya kupitia jukwaa la The Expo. Wote tumekuja kwa lengo moja, kwa hiyo nafikiri tutaelezea The Expo ni nini vizuri.
Kwa kina zaidi.
Yeah.
Sawa, mkurugenzi, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Mimi naitwa Simon Jacob Mwapagata maarufu kama Rado. Professionally mimi ni msanii wa filamu, producer, director, lakini ni mkurugenzi wa taasisi inafahamika kama FAGDI ama Foundation for Ambassador Gender and Development Initiative, na ni country coordinator wa project inaitwa The Expo kwa maana ya Tanzania Health and Insurance Expo. Yes.
Sawa, The Expo. Kwa nini sasa hivi tunaweza tukasema kwamba umesema kwamba kuna taasisi ambayo wewe ndo mkurugenzi wake, lakini katika hili wewe ndo country coordinator kwa maana ya hili jambo la The Expo. Natamani tufahamu The Expo kwa sababu leo ndo hoja yetu ya msingi kabisa ambayo tunaizungumzia. Natamani utuelezee kuhusiana na The Expo, kwa nini The Expo, lakini pia lengo la The Expo ni nini hasa, ili sasa tukienda kujadili kwa kina kinachokwenda kufanyika na kupitia hii taasisi ya The Expo. Ni taasisi au unaweza kusema it's a project, okay?
No, it's a project. Yes, yeah.
Sasa kupitia project ya The Expo natamani tutakuja kuzungumza kwa kina zaidi kuhusiana na The Expo inakwenda kufanya nini. Sasa kwa kuanza tuanze kumfahamisha yule ambaye anatazama kuhusiana na The Expo ni nini. Karibu sana.
Okay, kwanza na nishukuru swali nzuri na umenipa laini nzuri ya kuanzia. Cha kwanza ningependa nizungumze kidogo kuhusu FAGDI. Shirika letu la FAGDI ni non-governmental organization, ni taasisi ambayo imekuwa ikifanya kazi za kijamii ambayo imesajiliwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na taasisi ya FAGDI imefanya miradi kadhaa ikiwepo kupush kampeni mbalimbali za Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Moja kati ya kampeni ambazo FAGDI imefanya ni Zifi Ukuki, kwa maana zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Lakini tumekuwa na MOU na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tunafanya mambo ya Women Economic Empowerment na Gender Based Violence. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa mabalozi taifa wa kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia. Lakini out of that tumekuwa na project inaitwa Mwanamke na Nguvu ya Kijani kwa ajili ya kuendelea kusemea mambo ya mazingira, beekeeping, carbon credit, mambo ya clean energy katika kuleta mazingira mazuri kwenye nchi yetu na wanasema upandaji wa miti. Lakini mnamo mwaka jana tuliweza ku come up na project inaitwa The Expo baada ya kuona challenge ambayo ipo kwenye community, especially kwenye upande wa information na uelewa kuhusu masuala ya bima, lakini pia masuala ya afya. Ndio tukaamua ku come up na project inaitwa The Expo kwa maana ya Tanzania Health and Insurance Expo. Ni jukwaa mahususi ambalo linawaleta wataalam wa masuala ya bima, lakini pia wataalam wa masuala ya afya kwenye jukwaa moja kujadili mustakabali, mbinu mbalimbali ambazo wanaweza kwenda kuziendesha katika kuwahudumia wananchi. Lakini kikubwa zaidi ikiwa ni kusogeza elimu thabiti mlangoni kwa wananchi, kwa maana tushuke sasa kwenye ground na wataalamu ili waweze kwenda kuhudumia wananchi vizuri. Yes.
Safi sana.
Yep.
Nadhani kwa faida ya yule ambaye anatazama sasa hivi kamati atakuwa amepata mwanga wa kile kitu ambacho tunakwenda kukizungumzia sasa kwa undani wake zaidi kuhusiana na wenyeji wetu, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi nyie ndio wenyeji wetu kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumzia. Lakini pia na project ambayo inakwenda kufanyika sasa tu, kwa sababu leo tumekuja kwa ajili ya The Expo, natamani tupate mwanga wa The Expo inakwenda kufanya nini kwa sasa hivi kwa hii project, yeah, ili baadaye tutakuja kuwafahamisha itafanyika lini, itakuwaje, wapi.
Huko tutafika, lakini natamani tuangazie The Expo hii inakwenda kumulika nini hasa na ni kwa nini, yani hilo wazo lilitokana na kitu gani hasa mpaka tunafika kwenye hii engo ambayo tupo sasa hivi. Karibu sana.
Asante. Kimsingi ni kwamba sisi kama taasisi tunafanya kazi kwenye community na huwezi kuwa na the right information kama uhudumii jamii. So kwa miaka mingi tumekuwa tukifanya kazi huko chini, tumekuja kugundua kwamba wananchi wengi wa Tanzania hawana information za matibabu na ulinzi wa mali pamoja na afya zao. Kwa hiyo sisi tuliona kuna gap na tukaona kwamba kuna kila sababu ya kuweza kujiorganize ili tuweze kupeleka hiyo elimu kwa ukaribu. Kwa hiyo tulipopata mawazo hayo tukaamua kuanzisha jukwaa la The Expo. Cha kwanza ilikuwa ni kuwasiliana na wataalamu kwa maana wahusika kuenda kwenye upande wa bima, manake ni TIRA ambao ni ndio mamlaka ambayo inasimamia masuala ya bima. Lakini yes, ukienda kwenye upande wa afya manake obvious unazungumzia Wizara ya Afya, ambayo pia tukafanya hiyo mechanism ya kuweza kufanya nao communications, na hizo sehemu zote tukawa tumepata baraka za kwamba ni kweli gap ipo, especially kwenye upande wa taarifa.
Ya bima, yes.
Wananchi wengi wana lack of information. Kwa hiyo taarifa inatakiwa ifike kwenye ground, na sisi kama wadau kazi yetu ni kufikisha taarifa sahihi kwa wananchi ili waweze kwenda kupata huduma. So mara nyingi unapoingia kwenye kitu ndio unaanza kuja kuona ukubwa, udogo na mapungufu yakoje. Lakini tukaja gundua kwamba kwenye nchi yetu ya Tanzania kuna changamoto kubwa ya watu kuwa na uelewa wa maswala ya bima, lakini pia kuna hiyo changamoto kubwa ya kutokuwa na information ya huduma na viwango vya huduma ambavyo vinatolewa kwenye nchi yetu, especially kwenye upande wa afya. Kwa hiyo tukajiridhisha kwa kuona kwamba kazi tunayo na tunatakiwa sasa tutengeneze mikakati ya kwenda kuona jinsi gani tutajihudumia jamii. Kwa hiyo tumefuata zile taratibu za kiserikali, lakini baada ya hapo tukaamua tuanzishe kampeni mbalimbali. Kuna kampeni ndani ya The Expo inaitwa Hakika Maisha Campaign, ambapo tayari kwa sasa hivi Dar es Salaam tumeweza kumobilize zaidi ya club za jogging 250 ambazo zitakwenda kutoa elimu ama kuelekeza changamoto ya magonjwa ya tabia bwete. Sijui nikisema magonjwa ya tabia bwete watu wanaelewa. Magonjwa ya tabia bwete ni yale magonjwa ambayo hayaambukizi, yani kwa maana ya kisukari, pressure, sijui damu imefanyaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna club zaidi ya 250 zitakwenda kukimbia kwa ajili ya kuhamasisha watu kuweka mustakabali vizuri wa afya zao. Lakini out of that tuli create mabalozi. That's why unaona kina madam hapa na tuko nao ni mabalozi wetu, na hatujachagua tu mabalozi kwa sababu ya rangi zao, hapana, tumechagua kuwapa watu au jinsia.
Au jinsia, kwa sababu pia ni mwezi wao.
Yes. Tumeangalia vitu vingi. Kwanza ni experience ya communicate na community, lakini pia unajua unapokuwa balozi especially wa mambo ya kujitolea lazima uwe too humble na uwe honest kwamba ni kweli unapenda kujituma.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona dadangu hapa ni amekuwa mtaalamu wa masuala ya habari kwa muda mrefu, na nafikiri hapa Global ni familia kabisa.
Yes. Ni familia kabisa. Yes.
Kwa hiyo sisi tuliona kwamba kuna kila sababu ya kumpa nafasi ili aweze kuendelea kuihudumia jamii wa Tanzania. Out of that tumetengeneza content mbalimbali ambazo zitakwenda kuhamasisha, mojawapo ikiwa ni The Expo Exhibition Boxing ambao mpaka sasa hivi tumeshapata mabondia takriban 20 ambao watakwenda kufight kwa ajili ya kuhamasisha masuala ya afya. Lakini ukitoa hiyo, tuna kitu kinaitwa The Expo Quiz ambayo ni kwa ajili ya kumobilize sasa wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo kwa ajili ya kuja kufanya challenge na kupata uelewa wa kupima uelewa wa masuala ya bima, masuala ya afya, kuwaandaa kisaikolojia, kwa sababu we are dealing with generations na generation lazima iweze kuwa silingi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini out of that tuna kitu kingine ambacho tutakuwa tunasema ni the Insurance Games Day. Hiyo siku itakuwa ni michezo ya kina mama ya zamani. Nafikiri hata sasa hivi kuna watu wengine wanafanya kama rede ya mstari kati, rede sijui ya chupa, kukimbia na gunia na nini, vitu kama hivyo. Kwa hivi vitu vyote tumeviorganize Kwenye platform moja, lakini tukiwa tuna lengo la kwamba tukawaambie wadau sasa, watu wenye mahospitali ambao kuna madaktari bingwa huko, madaktari wa moyo, madaktari wa macho, madaktari wa figo, tuweze kukutana kwenye platform moja ili wakatoe vipimo bure kwa wananchi, na mwananchi akishaweza kupatiwa vipimo sasa, from there ndo atajua sasa mwelekeo na mustakabali wake ukoje. Lakini pia mwananchi aweze kukutana na watu wa bima. Bima Tanzania ukiangalia, it's like watu wanajua tu kwamba kuna bima ya magari au mpaka upate ajali au mpaka upate changamoto. Kwa hiyo lazima tuanze kuziweka sawa mindset za Watanzania waweze kujua kwamba bima ni sehemu ya maandalizi. Ujiandae mapema kabla hujakutwa na changamoto ili uweze kuwa protected. Kwa hiyo tunaamini mashirika na makampuni mengi ya bima yatakuwepo wakati wa implementation, yatafanya 101, yatafanya hizo panel discussion, kudiscuss mambo ya sera na jinsi gani mechanism zipi wanaweza kaenda nazo kwenye ground kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kwa nafasi yetu ndogo ni kitu ambacho pengine tutakwenda kuisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana hata tuliposema sasa tunataka tuanze kufikisha hizi habari, tuliona the right persons wa kuweza kudili nao ama media kubwa ya kuweza kuanza kudili nayo iwe ni Global, kwa sababu tunaamini kwamba Global ni media ambayo inasikilizwa na watu wengi na ni mkongwe. Mimi naweza nikasema kwa umri wangu ninazeeka, Global ni media kongwe kwenye nchi yetu ambayo imekuwa ikihabarisha na kupasha habari mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo sisi tukaona kwa kupitia Global pengine tunaweza tukawagusa Watanzania na tukawafikia Watanzania wengi kwa kupitia jukwaa la The Expo na kwa maana ya Tanzania Health and Insurance Expo. Yes.
Sana sana. Kuna ndugu zangu hapa wanatazama, kina Halima Masai, kina Stefano Gwagino, kuna Robert Deograst, kuna Dola Upepo, kuna Nteza Lois, kuna Selemani Idi. Natamani kuona maoni yenu kuhusiana na hili kwa sababu pia tulishawahi kujadili kuhusiana na masuala ya bima.
Yes.
Kwa hiyo nikipata maoni yenu itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu wahusika ambao wanakwenda kushawishi jamii kuhakikisha wanakuwa na uelewa. Kwa wanaoishi kwenye nchi za wenzetu wanaelewa kuna mpaka bima ya maisha. Yaani ile mtu akifariki bima inaendelea kufanya kazi.
Of course, of course.
Yaani kwa wale waanga ambao wanabaki pale.
Wahanga.
Yes. Kwa hiyo nadhani wanaelewa pia.
Yes, yes.
Mnaweza mkatusaidia katika hilo. Mwenye swali, mwenye kitu, natamani kuona maoni yenu. Kwenye utafiti wenu katika kuandaa project hii, kwa sababu leo tumebase na The Expo. Kwenye utafiti wenu wakati mnaandaa hii project, mliona changamoto iko wapi na mliona mnakwenda kuitatua vipi?
Yes.
Yaani natamani tu moja kwa moja ili mtu aone kabisa kwamba okay, hawa nia yao kumbe ni kitu fulani, okay. Kwa kumbe kuna changamoto sehemu fulani. Karibu sana.
Yes, kwanza kitu cha kwanza, swali zuri sana. Nasema Global ni wakongwe. Kwanza kitu cha kwanza, kumekuwa hakuna muunganiko. Hakuna muunganiko kati ya wataalamu wa bima na wataalamu wanaotoa huduma za afya. Hicho ni cha kwanza, na ndio maana sisi tukasema ili tuweze kutibu, cha kwanza ni kumobilize resources. Kwa hiyo ni kuwakusanya kwenye platform moja wadau hawa wawili waweze kuzungumza lugha moja.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kuna taarifa umekuwa ukizisikia watu wanasema kwanza ukikata bima ukienda kwenye hospitali upewi first priority. Ukikata bima hospitali zenyewe dawa mpaka ununue.
Yaani unawekwa pembeni kwanza.
Yani kwa hiyo unaona kabisa kwamba kumbe kuna umuhimu sasa wa kukutanisha makampuni ya bima na watoa huduma za afya ili waweze kukutana kwenye sehemu moja.
Ndio.
Lakini ukiacha tu kwenye mambo ya afya, manake kuna changamoto na malalamiko mengine ambayo yapo kwenye bima nyingine ambazo zimekuwa zikitolewa. Kuna mambo sijui udanganyifu, watu sijui wanafanya nini. Na sisi tunaamini kwa mfano ukisema TIRA wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kusimamia hivi vitu. Lakini pia tunaamini makampuni ya bima pia yanahitaji kujifunza na kuendelea kulearn, especially sisi wa Tanzania tunataka nini na tuko vipi na tunahitaji kwenda wapi ili waweze kuongeza ubora wa product walizonazo. Hiyo ilikuwa ni gap ya kwanza. Lakini pia tukasema changamoto ya pili iliyoko inayoonekana hapa ni kwamba wananchi hawapati information ya ukweli, hawapati taarifa za ukweli. Na kama unavyojua nyinyi wataalamu wa mambo ya habari, unajua habari ya uongo inakwenda spidi sana kuliko habari ya ukweli.
Kuliko ukweli, yes.
Kwa hiyo na maana wananchi wengi sisi tuliona kuna gap kwamba wana information nyingi ambazo sio za kweli, na especially ukiangalia kwenye upande wa vituo vya afya Tuwe honest, mimi sio muumini sana wa mambo ya kisiasa, lakini hospitali sasa hivi zimejengwa za kutosha, zahanati zimejengwa za kutosha, mifumo imetengenezwa vizuri kiasi kwamba sasa serikali yenyewe inaonyesha kwamba iko tayari kuweza kuhudumia wananchi kwenye swala la bima, especially bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo hata wadau wengine pia wapo na watu wamegawa categories kuona kwamba kuna bima kutokana na maisha yetu sisi watu wa chini, ziko bima za hapa katikati na ziko bima za juu na bima kubwa kabisa, na moja hapo ni kati ya hiyo bima ambayo umesema bima ya maisha, ambayo kimsingi our life as a human being is not guaranteed, kwamba muda wowote unaweza ukakuta kitu kimewaka, umeacha familia katika mazingira ambayo sio sahihi.
Ndio. Muda wote tu kinawaka.
Kwa hiyo sisi hayo ni maeneo ambayo tuliweza kufanya deep discussion, tukaona kwamba kuko na gap, na sasa as kama wadau kwenye jamii na sisi ndo Watanzania wenyewe, basi tuingie tuunganishe sasa hii mifumo makundi ili tuweze kwenda kutoa elimu kwa jamii. Yes.
Hongereni sana. Naam, sogelea kipaza tukusikie vizuri.
Kuongezea hapo pia sisi kama mabalozi tulipata task ya kupita mtaani kuongea na mwananchi mmoja mmoja.
Wananchi.
Wananchi wana malalamiko mengi, lakini wengi sana hawana elimu. Yaani hawana elimu ya bima inafanyaje, inakuwaje.
Yes.
Kwa hiyo kabla ya kufanya ile jukwaa tuliamua kwanza tufanye uchunguzi, research imefanyika na kwa kweli tumewapitia wengi sana.
Yes.
Hivyo.
Yes.
Hongereni sana. Natamani kufahamu pia kwa sababu mmeshaanza kuzungumza mabalozi. Alafu hapa kuna mdau ananiambia huyo ndio, ngoja. Anasema hapa kuna Mama Mode. Sawa, basi anakufahamu. Sawa, wadau wanafuatilia na hapa nimeshaanza kupata maoni nikasema sio mbaya, mimi nafikisha ujumbe. Natamani kufahamu kwa upande wa mabalozi, namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha kwamba wananchi ujumbe unawafikia, lakini pia kwa nini mmekubali? Unajua mimi siwezi kukubali kuwa balozi wa kitu bila kufahamu umuhimu wake, lakini pia kufahamu impact yake.
Yeah.
Karibuni sana. Tuanzie upande huu.
Mimi kama balozi wa The Expo nilikubali kwanza kwa sababu kwanza nimefanya kazi na jamii kwa muda mrefu sana. Mimi ni mwandishi wa habari, nimefanya kazi kwenye magazeti ya Uwazi.
Ndio.
Nadhani nikisema Uwazi watu wanaelewa, tulikuwa
Familia kabisa.
tunaingia kwenye jamii kwa ndani zaidi. Tulikutana na wagonjwa wengi. Wagonjwa wengi sana walikuwa wanakufa kwa sababu ya kukosa huduma. Na kwa nini huduma? Ni umaskini mimi nasema. Lakini kama wangekuwa wamekata bima na wamefahamu umuhimu wa bima toka mapema, kuna magonjwa ni madogo sana ambao bima ingeweza kuwasaidia. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba kuna The Expo, nikaona tu niwe balozi, kwa sababu unajua maana ya ubalozi. Balozi ni kujitoa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo hicho tu, kwa sababu nimekuwa karibu sana na jamii na nimeshafanya kazi za jamii nyingi. Kwa hiyo niliona kama wamewaza kitu kizuri sana na ni wapongeze sana taasisi ya FAGDI kwa sababu hicho ni kitu kikubwa sana na hakijawahi kutokea Tanzania. Ndo kwanza kinatokea.
Ndio.
Hilo ndo la kwanza ambalo lilinifanya nikawa balozi. Na impact naiona wananchi wakisogea pale kwenye jukwaa wataelewa, kwa sababu mbali na kukata bima, mbali na elimu, lakini pia watapata kupimwa magonjwa mbalimbali. Wasiojijua watajijua na wanaojijua pia watapewa msaada.
Kumbe kutokuwepo pia na hilo swala la kitakachofanyika.
Yeah.
Of course.
Tutafika huko. Tumalizie huko upande wako. Karibu sana.
Mimi nilikubali yeah.
Mama Mode, sema vizuri.
Mama Mode, okay. Nilikubali kuwa balozi kwa sababu tupo kwenye jamii.
Ndio.
Kwa hiyo ukiacha kwamba baada ya kuingia na kufanya research na kujua kwamba shida hii ipo, hii ipo, lakini pia tulipokuwepo kwenye jamii tulijua kwamba tuna changamoto hizi kuhusu bima, kuhusu afya, kuhusu nini. Kwa hiyo nilipoona okay, ni masuala ya bima, ni masuala ya afya, na nikaamini kwa sababu nina uwezo wa kukutana na watu na ninaamini naweza nikaongea na mtu akanielewa, na kwa jambo jema kama hilo ambalo linahusisha afya, nikaona ni kitu kizuri na ninaweza kukifanya.
Ndio.
Na baadaye kupita kufanya utafiti kwa wananchi na kusikia changamoto, nikaona tena ni nzuri zaidi ya nilivyoona mwanzo. Kwa hiyo tumekubali kwa sababu tunapenda kuwahudumia wananchi na tumeona changamoto zipo na tumeona The Expo ni solution.
Okay. Safi. Country coordinator, nakuja kwako.
Yes.
Hili ni swali ambalo Nimekuwa nikiliona. Mimi ni mtumiaji mzuri sana mitandao ya kijamii, nafuatilia. Na mmoja kati ya vitu ambavyo watu wana comment kwa maoni tofauti tofauti ni kuhusu swala la bima. Na bima imewekewa category fulani vya kwamba kuna watu wa category fulani ndio wanatakiwa kuwa na bima, alafu kuna mimi hapa nikiumwa naenda ChatGPT naangalia, alafu naenda duka la dawa napata dawa na maisha yanaendelea na una la kunifanya. Sasa natamani kufahamu mnakwenda kuhakikisha vipi kwa mwananchi anaelewa na mmemlenga mtu gani hasa, kwa sababu pia isije kawa ndo ile ile mtu akaamini kwamba bado amemlenga mtu fulani, yani kwa maana ya watu wa hadhi fulani. Karibu sana.
Asante. Mimi labda niseme kitu. Tunafahamu sisi kama Watanzania kwamba binadamu wameseti standard. Kuna watu wa chini, kuna watu wa middle class na kuna watu wale wa high class, kwa maana hizo high profile na nini.
Ndio.
Mimi siko na changamoto yoyote na watu wa middle class na watu wa high profile kwa sababu automatically wanasema ukisha kuwa na uhakika wa maisha unaanza kuwa na hofu ya kupoteza maisha. Kwa hiyo changamoto kubwa siioni kwenye watu wa middle class. Pamoja ni kuna changamoto pia wengine hapa hawana hiyo elimu. Changamoto kubwa kwenye upande wa masuala ya afya kwanza iko kwenye watu wa huku chini, kina sisi sasa, kina Rado huku chini huku.
Chini. Ndio.
Ndo hatuelewi kuhusu elimu ya bima, hatuelewi umuhimu wa bima, tunakimbia tu kila siku, ukiamka una hili, unatafuta kodi, unatafuta ada, hela ya kula, yani we vurugu, changamoto ni nyingi.
Purukushani ni nyingi.
Hufikirii kwamba hata hizi movement unazozifanya kwamba zinaendelea kuuchosha mwili na kuna wakati utafika unakutana na changamoto kubwa. Lakini mimi naamini watu wa huku chini kabisa, wananchi wenzangu kama mimi, wanatakiwa wapate elimu ya kuhusu bima, aidha bima ya wanasema life insurance ama health insurance. Nikiwa namaanisha kwamba hata wakati unapambana, aidha unafanya biashara zako ndogo, we ni machinga, we ni mjasiriamali mdogo dogo, lakini hakikisha unatenga nafasi ya kujikatia bima ili hata hicho unachokifanya ikija ikitokea challenge isikusheki, isikusumbue, uwe una uwezo wa kuweza kwenda kupata matibabu, wa kuweza kukava kama ni biashara yako ndogo, na hizo bima zote zipo. Kwa hiyo sisi elimu kimsingi, kwa nini tulisema tuende kwenye ground? Kwa sababu tunaamini inawezekana in one way or another. Most of the companies za insurance wamefocus kwenye watu ambao ni wa middle class na hao watu wa high profile. Lakini tunataka tukawaonyeshe kwamba huku chini pia hao watu wa Tanzania hawa ndio mgongo wa taifa letu, wanahitaji kupata elimu na information thabiti ya jinsi gani kuna umuhimu wao kuwa na bima, na ndio maana tukasema lazima tuwe tunakwenda kwenye makongamano ya kwenye ground kabisa. Kwa mfano tulicho plani, kwa mfano uzinduzi wa The Expo tunaupeleka Mbagala, so you can imagine hatujapeleka sisi Hyatt, hatujapeleka Serena au Masaki, tumepeleka Mbagala Zakhem, ili yule mtu wa kule Mbagala kabisa, Mswahili mwenzangu mimi pangu pakavu, akajue kuhusu mambo ya bima, yani akaelewe kwa nini kuna umuhimu wa bima.
Masaki kule.
Nafikiri after sometimes kama kazi tutaifanya vizuri kwa jinsi ambavyo mabalozi wamepokea na jinsi ambavyo wadau wanaendelea kupokea, na imani Watanzania wataweza kuanza kupata kufunguka, kuelewa umuhimu wa bima na kuweza kuwa na security ama ulinzi wa biashara ama afya zao baada ya muda fulani. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inatakiwa ikafanyike kwa weledi, kwa upendo sana. Sio biashara by the way, ni kazi ambayo inatakiwa wewe huo umejitoa. Sasa watu kama sisi, ambaye mimi kwa mfano ni msanii ambaye nina takribani miaka 20 na kitu niko nahudumia jamii, kuiburudisha, kuielimisha, sijui kuikosoa, kuifanyaje, ni lazima pia nirudishe ile kitu yangu ambayo niweza kwenye jamii.
Katika jamii.
Sasa nairudishaje? Mimi siwezi kwenda kukata kiuno Twanga sijui au ngafanyaje. Mimi naweza kwenda kupeleka elimu, naweza kukusanya watu wataalamu wakaenda kutoa elimu. Mimi sio professional wa mambo ya health wala sio professional wa mambo ya bima. Lakini I have power, yani nina uwezo wa kuconvince wataalamu, makampuni makubwa yakaenda Mbagala kwenda kuhudumia wananchi. Hiyo ndo blessing ambayo naamini na ni footprints mimi naweza nikaacha. Kwa hiyo sisi tumeona kuna changamoto, tuanze kwenye ground.
Ndio.
Na imani tutakwenda mbali, kwa sababu mapokeo ya wananchi ni mazuri. Ndani ya siku mbili ambazo mabalozi wameingia mtaani kuzungumza, kufanya ile one on one discussion na wananchi, kwa siku mbili tumeweza kuhoji zaidi ya watu 1000 na kitu, na ambao hao watu wote wananchi wanasema tunataka bima ije, elimu, yani isiende product kabla ya elimu, ya lazima ianze elimu ndio product ije kufuata. Kwa hiyo sisi kwanza tunaunga mkono jitihada za serikali yetu na tutaendelea kuunga mkono, na tunaamua kuunga mkono kwa kupeleka elimu na huduma ya bima na afya kwenye community zetu. Yes.
Mmelenga bima gani hasa? Kuna swali hapa mtu kauliza, bima gani ambazo mmelenga au mnadili na bima zote?
Kimsingi napenda swali zuri na napenda watu waelewe. Tumesema platform hii au jukwaa hili linaitwa Tanzania Health kuna and Insurance. Maana yake tukienda kwenye upande wa bima tunaongelea bima zote. Tukienda kwenye upande wa afya tunaongelea huduma zote za afya. Kwa hiyo sisi tumeomba mashirikiano na TIRA kama regulatory ambayo wanasimamia masuala ya bima, na sisi kazi yetu ni kupush bima zote, lakini tutatoa kipaumbele kwa bima ambayo kwa mfano sasa hivi wananchi wanaonekana wanahitaji kuwa na uelewa sana wa bima ya afya.
Zote. Ndio. Yes.
Tutatoa first priority, lakini haimaanishi mimi siwezi kwenda kuchukua content ya bima nyingine nikampelekea mwananchi. Nampelekea full package ili mwananchi mama nani kanichanganya sana.
Ah, jamani.
Tubaki hapo hapo.
Mama nani kanichanganya sana.
Mimi usikaje sasa hapo.
Mama Mode.
Mama say. Yaani kanitoa kweli kwenye elimu yangu, wananchi wanisamee tu.
Mimi usikaje.
Yaani kanivuruga kwa kweli.
Ndio, yanazungumzika lakini.
Yanazungumza, tutajaribu kaka. Kwa hiyo kimsingi ni hivyo, ni kwamba tunakwenda kupeleka ujumbe wa bima zote na elimu ya bima zote, wananchi wakajue bima mbalimbali zilizopo na ulinzi wanasema ulinzi wa kifedha, kwa sababu bima pia zinalinda uchumi, zinalinda fedha na zinalinda afya. Kwa hiyo tutapeleka elimu zote kwenye community.
Malengo ni yapi? Tunaanzia Mbagala. Baada ya Mbagala kuna mtu yupo Ndono, maeneo ya Tabora huko, kuna mtu yupo Karagwe, Bukoba huko Maruku, kuna mtu yupo Mwanza, kuna mtu, na wote hao wana uhitaji na hawana elimu kuhusiana na hicho kitu. Malengo yenu ni yapi?
Tena umesema vizuri. Lengo letu la kwanza linarudi pale pale. Tumetarget watu wa chini kwa maana ya wananchi waweze kupata huduma. Lakini mi nimefanya kazi Tabora, nimefanya kazi Mwanza, nimefanya kazi Geita, nimefanya kazi Shinyanga, nimefanya kazi Kahama, Kigoma, kote huko nimezunguka nafanya kazi.
Ndio.
Especially kule kwenye maeneo ya migodi kuna watu wako kwenye riski kubwa sana.
Yes.
Especially sio tu masuala ya afya, lakini pia hata mali zao, the way wanavyo yes.
Na ndio maana niliuliza pale mwanzoni kwanza mmelenga bima gani?
Kwa hiyo kuna the expo, it's an mobile event.
Yes.
It's a mobile project ambayo sio kwamba itakuwa inafanyika Dar es Salaam. Sisi tunahudumu countrywide. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga na kukaribisha wadau mbalimbali waweze kuja kuona jinsi gani wataweza kutusupport tuweze kufika nchi nzima kupeleka huduma hii. Na watu wanatakiwa ujue, unapoenda kupeleka huduma ya bima na afya kwa wananchi ni kama huduma ya kiroho tu. Kwa sababu unakwenda kuwaokoa wananchi, unaenda kupeleka taarifa ambazo zingine kama ni za afya zitakwenda kusaidia wananchi, lakini wakati wa implementation zetu tutakuwa tunafanya vipimo direct. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata shida kufikiria jinsi gani utafika kwenye mahospitali kwenda kupata vipimo. Sisi tunakuletea wataalamu kwenye mtaa wako, nyumbani kwako, kwenye eneo lako, upime ujulikane una shida gani, na from there tuanzie hapo. Na tunataka tuendelee kuzungumza na especially Wizara ya Afya na wataalamu mbalimbali wa afya, kuwe kuna special offer kwa watu ambao watakuwa wanakuja kupata elimu kwenye haya majukwaa, ili baada ya hapo mtu akigundulika na changamoto fulani basi apewe rufaa, akimbizwe, akatibiwe kwa haraka. Yes.
Ndio.
Naam.
Nilikuwa nafuatilia, unajua tunazungumza na watu mbalimbali hapa, na majuzi tu hapa nilienda kwa mtu Alikuwa ananisimulia, naenda kufuata story yake, ananiambia kufanya dialysis tu ya ana shida masuala mpaka na vitu kama kufanya dialysis ile kwa wiki anatoa kama 300,000. Sasa unajaribu kuimagine kwa mwezi, yani 300,000 mara 4, kwa wiki mara 4, yes.
Yeah. Yes.
Alafu yes, yani kuna process nyingi.
1.2 hiyo.
Aliniambia ukipiga hesabu kwa mwezi, inawezekana mtu akatoa mpaka milioni 2 mpaka milioni 3 kwa mwezi tu.
Kabisa kabisa.
Sasa ukijaribu kuangalia bila bima kwa kutoa tu cash ni pagumu sana.
Yes.
Sawa, sasa kwa kutokana na project hii, manake naona kuna kitu ambacho kitaenda kuleta mabadiliko kwenye jamii na watu kuwa na uelewa kuhusiana na hiki kitu ambacho tunakizungumzia. Sasa natamani ni kuachie muda wako kwa sababu tushakula muda wa michezo hapa kama dakika kadhaa. Natamani wape muda sasa muweze kulizungumzia hii The Expo, lakini pia itaenda kufanyika wapi, namna ya watu kushiriki, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kahisi labda kushiriki hapa lazima nilipe 30,000 nije kushiriki.
Yes.
Si unajua tena project zilivyo. Yes. Sasa natamani tumuelimishe yule ambaye anatazama sasa hivi aweze kuwa na uelewa na hiki kitu. Karibu sana.
Okay, asante. Kwanza niseme tu cha kwanza, The Expo ni platform ya bure kwa wananchi wote. Sisi hatuchaji, sisi tunasema hii ni sadaka na ni huduma kama huduma zingine, tunapeleka bure, na ndio maana hata watu ambao wanakuja kutoa huduma kwa maana ya kuendesha vipimo na elimu mbalimbali, pia na wao tunawaelekeza kwamba waje kufanya bure.
Ndio. Bure.
Yaani sisi hatutaki mambo ya kuchaji mtu, kwa sababu tunaamini elimu ikifika, kama ni wafanyabiashara au wadau wengine watakwenda kwenye maofisi yao.
Watakwenda.
Hicho ni cha kwanza. Lakini tumekuwa na mawasiliano na mahusiano mazuri na Wizara ya Afya, lakini mahusiano na mawasiliano mazuri
Yes. Umeni preempt swali langu la mwisho kabisa. Ndio.
kwa maana na TIRA, especially kwa kamishna wetu wa TIRA Dr.
Ndio.
Silayo amekuwa akituunga mkono kwenye kuona jinsi gani hii elimu itafika kwenye community. Na sisi tulipanga kuanzia tarehe 10 mwezi wa 4 mpaka tarehe 14 pale katika viwanja vya Zakhem Mbagala tutakwenda kuanza huduma yetu moja kwa moja. Lakini tunafanya pia kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana kwamba kwa maelekezo yale ya TAMISEMI basi yes, tumepewa nafasi ya kwenda.
Ndio. Albert Chalamila.
Kwanza kwangu mimi I'm very proud kwenda kufanya kazi na mkuu wa mkoa ambaye yuko very smart, powerful, mwenye weledi, mwenye kiu ya kutaka kuona wananchi wanapata matokeo. So kamati imetengenezwa pale, tunaendelea kuratibiana vizuri chini ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea kwenda kufanya kitu kizuri na tutaendelea kuwapa taarifa nzuri wananchi ya huduma zipi na zipi ambazo zitakwenda kutolewa.
Ndio.
Yaani ukitoa tu ile general kwamba isiwe tu huduma ya afya na elimu ya masuala ya bima, lakini tuta come up, tunajua Global mtatukaribisha wakati mwingine, jambo hili ni la kwenu na nyinyi, tutakuja kusema bwana, tumebahatika kupata vipimo hivi, vipimo hivi, vipimo hivi, ili mwananchi anapotaka kutoka atoke akijua nikienda takutana na hospitali fulani, mtaalamu fulani, msaada fulani.
Yes. Tapata msaada fulani.
Usije ukatangaza macho ukakuta wananchi labda wataki macho, hata huyu mtaalamu wa macho hayupo.
Yes.
Usije ukatangaza figo, huyo mtaalamu wa figo hayupo. Usije ukasema bwana tutapima ufupi na urefu au watu hawapo. Hapana, tunaendelea kumobilize wadau wa kuja kutoa huduma, lakini sisi target yetu ni kumobilize watoa huduma 100, watoa huduma za afya na bima 100 ili waweze kuhudumia sio chini ya watu 10,000 mpaka 15,000. Na Mungu ni mkubwa, mapokeo ni makubwa sana kwenye jamii. Tuna imani tutakwenda tutafanya vizuri, lakini tunaamini kwamba tunaenda kufanya hivyo vitu, wale wataalamu sasa na wadau wengine wanaofanya biashara za vifaa, wenye makampuni ya bima, na wenyewe waje tushirikiane kwa pamoja.
Ndio.
Na hii ni changamoto kwa Watanzania wengi. Watu wao wanaangalia baadhi ya vitu katika jicho la tofauti na baadhi ya vitu katika jicho la tofauti. Wakati mwingine lazima tuwe tunaimba nyimbo moja, tuweze kwenda kwa pamoja tukatoe huduma kwa pamoja. Kwa hiyo tumejipanga na watu wa Mbagala tumewapa upendeleo wajue kuanzia tarehe 10 katika viwanja vya Zakhem mpaka tarehe 14 pale tutakwenda kumalizana na changamoto zote. Sijui labda kama balozi wana
Ndio. Ni tarehe 10 eh? Mwezi wa
tarehe 10 mwezi wa 4.
tarehe 10 mwezi wa 4 Mbagala sehemu gani?
Mwezi wa 4 Zakhem.
Zakhem.
Yes.
Zakhem. Naam. Mnala kumalizia mabalozi.
Mama nani?
Mama Mode, tuanze na Mama Mode.
Mama Mode.
Karibu sana.
Sawa, mimi sitatoka nje sana na alichokiongea mkurugenzi.
Ndio.
Nafikiri vyote alivyoviongea ndivyo hivyo hivyo.
Sisi lengo letu ni kuhudumia jamii kuhusiana na masuala ya bima pamoja na afya.
Yes.
Kwa hiyo watu wajitokeze, na of course watu wana uhitaji, kwa sababu tukipita tukiongea na watu, watu wengi wanaonyesha kwamba wanahitaji hiyo elimu,
Ndio.
Yeah.
wanahitaji huduma, wanahitaji msaada. Na kama tulivyosema awali, The Expo inawakutanisha watu wa huduma na wadau wa bima wote.
Yeah.
Kwa hiyo wale watakaokuja kwenye ground, maanake watakutana na watu wa huduma. Kwa hiyo kila ambacho ni changamoto, nafikiri hapo watakielewa. Na lengo letu kubwa ni kukuza uelewa kwa wananchi, kwa sababu tunaamini pengine hawana bima, pengine hawapati msaada kwa sababu hawaelewi. Kwa hiyo lengo letu kubwa hasa ni kukuza uelewa kwa wananchi kuhusiana na masuala ya bima pamoja na afya.
Kwa kuhitimisha, karibu sana.
Kwa kuhitimisha, mimi nasema wasipange kukosa, waje pale Zakhem, watapata huduma nzuri sana. The Expo tumejipanga vizuri sana.
Yeah.
Wataokolewa wale ambao walikuwa wamekata tamaa, watakuwa na amani kabisa, wasipange kukosa.
Nilikuwa na swali lako moja zito sana lakini umelijibu yani sijui nisemeje.
Karibu. Karibu kaka.
Kisanii.
Umelijibu
Ni
Amelijibu kisanii.
kisanii na lishaisha.
Mama Mode amenivuruga.
Mimi
Lishaisha.
Mama Mode kanivuruga, nafikiria kumkatia bima.
Kwa sababu
Naam.
unajua kuna watu wanasema sasa hivi kuna watu wanajiingiza kwenye masuala kama haya ya kijamii kwa sababu wanaona kuna fursa za kupata hela, machano sana kuja hivi, lakini ulilijibu kwa maana kwamba nataka kurudisha kwa
kurudisha kwa jamii.
Lakini tu labda nikujazia wakati unaenda.
limeishia hapo.
Mimi napenda sana Watanzania wajue mimi ni moja kati ya wasanii ambao wamebarikiwa sana na Mungu. Mimi nina pesa. Yeah, mimi nina hela.
Kwa hiyo nikitoka hapa naokota.
Yaani bro, nataka nikwambie hivi, katika wasanii Tanzania kuokota utaokota, ila nataka hii message ifike.
Unajua wanakurekodi eh? Subiri kwanza, subiri kwanza.
Yaani mimi sijawahi kufanya, kwa sababu ngoja nikwambie how long it will take mtu kufanya project, yaani kuiendesha project.
Salim. Yes.
Mimi hapo
Yeah.
Sio la kwanza.
unaona sijamtaja mtu yoyote, sijataja kampuni ya bima, sijataja hospitali yoyote, ila nimetaja mamlaka zetu ambazo Mheshimiwa Rais kazisimamisha, ambayo ni Wizara ya Afya na TIRA.
Lakini ni pamoja na TIRA.
TIRA huwezi kusema serikali itakupa pesa. Serikali inakupa nguvu na nafasi ya kwenda kuhudumia kama unataka kusaidia kama mdau.
Of course. Na unajua hata kuitaja kwamba nipo na Wizara ya Afya, nipo na TIRA, ni heshima kubwa sana.
Yes. Ni heshima mimi kwangu kama Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu watu wengi wasije kaona labda kila msanii anafikiri wanavyofikiri wao. Na especially wasanii.
Ndio.
Maana wananchi wanaga shida, wanataka huduma, wako na upendo.
Yes. Fikra potofu zile.
Mimi nisingefika hapa bila wananchi kuniunga mkono, lakini nataka niwaambie mimi siko na njaa na haitokuwepo kwa sababu maisha yangu yanasimamiwa na kuratibiwa na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo niko vizuri.
Kuna bima.
Nina bima, lakini mama moja nitakukatia bima.
Kuna umuhimu na mode mwenyewe.
Yaani kwa mshituko tulioupata leo.
Sio na mode mwenyewe.
Kweli. Maana tumeshtuka kweli kweli.
Bana, mimi niwashukuru sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Nadhani tumefikisha ujumbe wa msingi sana ambao ulitakiwa kufika kwa jamii, na nina imani tutaendelea pia kuwasiliana kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kwa wananchi waweze kufahamu kuhusiana na hii project ya msingi kabisa ya The Expo ambayo inatakiwa ilete utofauti katika jamii.
Amin, amin. Yes.
Maana kidogo mambo yanakuwaga tofauti, jamii inafikiria hiki, wanaambiwa hiki, na sasa hivi ukiangalia mitandao ya kijamii ndio imekuwa yani influence kubwa sana kwenye mind za watu.
Yes. Yes, yes.
Kwa hiyo kupitia sisi nina imani tutafikisha ujumbe muhimu na wa msingi kabisa kwa jamii. Niwashukuru sana kwa kuja.
Asante
Shukrani sana,
Asante.
sana.
shukrani.
Naam. Na mtazamaji wa Global TV, sisi tumetamatisha, na yule ambaye anasikiliza sasa hivi kupitia +255 Global Radio, tumetamatisha kamati. Tulikuwepo hapa, makubwa zaidi tumezungumza, mlisikia CCM ya charuka kuhusiana na Chadema, tumezungumza.